Nĩ ekũmũhe thayũ nĩwe ũheanaga thayũ, nĩ ekũmũhe hinya nĩwe ũheanaga.
Thank you muno, thank you muno. Nĩ tondũ wa Archdeacon ngera our GS ũnjĩtĩkĩrie njuge kiugo gĩkĩ. Ahurũka toguo bishop augire. Niĩ ona Sunday ndia koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, nĩkĩo mũthuri ta ũyũ ndangĩhera anagũrĩra mũndũ.
Hakuna mtu wote anapinga BBI. Ile tunasema kama wananchi, Moses Kuria hapingi, mimi sipingi. Wananchi wapatiwe nafasi wasome. Na mimi ningependa niulize mwananchi wote achukue kopi asome. Na asikubali kusomewa na mwanasiasa. Maana sisi kama wanasiasa tulikuwa tumepewa nafasi. Kila kaunti watu waliitwa, viongozi wakaitwa, na kama sisi viongozi wa Murang'a tulienda tukakaa pale Murang'a na tukatoa maoni. Wakina Kuria pia walikuwa wametoa maoni. Lakini kama maoni yao ikuwekwa katika BBI na serikali ione iko na sehemu kidogo inaweza kufungua hizo maneno yao ingizwe hapo ndani, hiyo hakuna wasiwasi. Na sisi hatutaki ati tukuwe na contested BBI, kwa vile tukiangalia ile maneno iko katika BBI, kwanza sisi watu wa Central Province kuna maneno mazuri. Hata kama kuna hiyo Kuria amesema nane ni mbaya na amesema iko page 200 na ni page 8 peke yake sio mzuri. Sasa ukiangalia hiyo ni kama 98% ni mzuri. Kwa hivyo hata Kuria ni kushukuru kwa kusema hivyo. Wananchi Central Province tumeletewa pesa na tuangalie Rais Uhuru Muigai Kenyatta anatoka. Amebakisha miaka 2. Na rais amesema anataka kuleta senti hapa Central Province. Na hiyo ndio tulikuwa tukipigania kama viongozi wa Mount Kenya, na tulikuwa tumekaa chini tukapanga na wakina Moses Kuria tukasema tunataka one man, one shilling, one vote. Tukiangalia ile pesa inakuja hapa Central Province, sisi ndio ukiangalia hapa wakulima wa majani ndio wanalipa ile kodi kubwa sana. Tukiangalia kama pale Githunguri pale kwa kina Kuria, company moja iko na turnover ya 10 billion, wanalipa kodi shilingi bilioni 3. Na ukiangalia ile pesa inakuja Kiambu ni pesa kidogo. Kwa hivyo kama watu wa Central Province lazima tuangalie tuone vile wananchi wetu wanaweza kusaidiwa.
Kuna watu wengine wanataka kuforce tukuwe na watu wa kukubali na watu wa kukataa kwa sababu zao za kujisaidia wenyewe. Tumesema ya kwamba hata hatutaki muda mrefu, hata kama ni wiki 2 tukae chini, vile vipengele ambavyo watu wa kanisa wamesema, magavana, ma MCA, wabunge, sio mambo mingi. Tumehesabu, tumeona ni kama mambo nane, ikizidi sana mambo 10. Hiyo ni mambo hata wiki moja tukubaliane, tubadilishe, so that wakati tunaenda kupigia hiyo ripoti ama mabadiliko kura, kusikuwe na kazi kubwa. Na hiyo pesa ambayo wanataka kwenda kukusanya masignature, tunawaambia sisi bunge tuko tayari kupitisha hii kitu. Kwa nini mnajisumbua? Na unaona watu wanakufa sababu ya corona, mahospitali haina oxygen, mahospitali haina dawa, madaktari hawana PPEs. So ningetaka kumwambia Mheshimiwa Raila Odinga, unajaribu sana kuhakikisha kwamba sisi wengine wetu tumesema hapana. Hatuna haja ya kupinga hii BBI. Tuko na haja ya kuweka hiyo mambo kidogo katika hiyo ripoti, ndio tuangalie mambo ya wakulima, tuangalie mambo ya vile kanisa imesema, na tuangalie na hiyo pesa ambayo tungetumia kwa kazi mingi tutumie kwa mambo ya kupigana na ugonjwa wa COVID-19. Kwani kuamend ripoti kama iko na shida, katiba ndio tutaamend? Kama tunaleteana shida kuamend ripoti ya kurasa 200 peke yake, na je, katiba tutabadilisha namna gani? So sisi tumesema eneo hili kama hiyo mabadiliko haiko, tutaambia watu wetu hiyo BBI sio yetu, iko na wenyewe. Raila akitaka kupitisha na watu yao, hiyo ni shauri yake. Hata yeye alijibu kanisa, aliambia kanisa go to hell. How can you tell the church to go to hell? Na pia yeye anakuwa wa kwanza kusema ati hakuna mabadiliko, signature itaokotwa. Sasa mimi nashindwa. Yeye ni nani? Amechaguliwa wapi? Anawakilisha nani ndio akuwe ndio anatangaza? Kama ni rais angetangaza ati maneno ya kuokota signature, tukiona kweli kuna serikali ndani ya hiyo maneno.
No wone maũru wage kuona wega ũrĩa church. Thank you mũno bwana wakiri, thank you mũno bwana Karigi, thank you mũno Archdeacon Mũrĩgĩ. Nĩma ndenda kuuga kamweke gaka twĩna Archdeacon wa AIPC.
Njĩtagwo Samuel Mwangi wa Thubĩ na nĩ nyenda Kristo nĩ ũndũ wa kũnjiguĩra tha na kũhe kĩĩrĩgĩrĩro. Marĩ ndũgũ mũno na my brother the late sub chief wa kũrĩa Karagia, nĩwe wa thutha-inĩ. Koguo mũrũ wa ithe witũ njigĩrĩra mama ũhoro, Ngai akũrathime.
Thank you mũno.
Atongoria aheshimiwa aitũ, atongoria a thirikari, thakame ya Kristo Jesu na kũheo kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo.
Mĩaka 30 mĩthiru na nĩ ngũririkana ona ĩkinya gwĩtwo nĩ andũ mane ndikwenda ikarage makĩria ya kiumia ciumia 2 ũtokĩte kũnyona gũka tũkarangia. Koguo nĩ niĩ.
Mũgathe Bishop na tondũ e gũkũ.
Hii Fred na Joyce tumekuwa pamoja na wao tangu tulipopata habari ya kwamba kusherehekea maisha ya baba yetu. Tunashukuru Mungu.
Mbere ngũrehe risala ya rambirambi kuma kũrĩ kĩama.
Atongoria na ihenya ũrĩa kũngĩhoteka. Wona mbura ĩno kwĩ mbura ĩroka.
Othe arĩa mokĩte. Mwathani agocwo, nĩ twĩke ũguo. Mwathani agocwo, thengiũ mũno.
Marĩtwa makwa njĩtagwo Phyllis Njeri wa Kĩhonge, ndĩ mũhonoku, nĩ ngocaga Jesũ nĩ ũndũ wa kũhonokia.
Mũthuri ũyũ gwĩtwo ithe wa Cikũ kana njigĩrĩra o kiumia kĩu nĩ twamũcereire gũkũ kĩu o ndũmĩrĩri ĩyo ya andũ mendane na magĩbrate mũthuri ũyũ kahinda karĩa Ngai aratũhete ti mũno agĩũkĩra nĩgetha recognize leaders arĩa tũkĩbanga augire we nĩ mũgeni wa gĩtĩo na akĩnjĩra wothe nĩ ũndũ wa gĩtĩo gĩake mweri 29 kana tiguo ĩ Gatũra kanitha wa Gatũra nĩgetha kĩangĩre na matigĩrĩre nĩ twatuĩka kĩndũ kĩmwe o toguo.